Subscribe Mwananchi Digital.
Habari yako mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo hii tumetembelea Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kama unavyofahamu, maandalizi kwa timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara yameanza baada ya miezi miwili tangu Machi 17 ambapo shughuli mbalimbali za kimichezo nchini zilisitishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Nimechukua tahadhari kwa kuvaa barakoa kama ambavyo naona. Mimi naitwa Elia Solomon. Leo tumekuja kuangalia namna ambavyo Azam wameanza mazoezi yao kwa mara ya kwanza wakijiandaa na kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara hapo Juni mosi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa klabu hii ya Azam, si mwingine ni Zakaria Thabit maarufu kama Zaka Zakazi. Haya ndio aliyokuwa nayo ya kuzungumza nasi.
Siku ya leo tangu asubuhi tulikuwa tunapokea wachezaji tu, kwa sababu leo ndo tumefungua kambi, kwa maana kwamba wachezaji tulikuwa hawakuwepo kambini kabla. Tangu tuvunje kambi Machi 17, leo ndo wakaanza kuja. Kwa hiyo tulikuwa tumefungua milango tangu asubuhi, wanakuja. Kuanzia kama saa 8 fulani hivi tukaanza kupima, lakini vipimo vyepesi tu, sio kwamba tunapima hasa corona yenyewe kama ambavyo wanapima na serikali kupeleka maabara. Sisi tulikuwa tunapima joto tu, tunapima joto. Kama mtu ana joto kali sana tunakuwa tunahisi anakuwa hayuko katika hali ya kawaida, lakini bahati nzuri wote wamekuwa katika hali ya kawaida tu, wako na mwili na fresh, hakuna anayejisikia vibaya wala hakuna mwenye joto kubwa, hakuna mwenye mafua, mwenye nini ambao labda ndio viashiria vya corona. Basi tumeridhika na tukaanza mazoezi.
Tunaona
Aliyekuwa akisimamia zoezi hilo la mwenye namba hizo ni manager, labda tamuuliza. Anyway, hiyo sio nani, sijawasiliana na manager, lakini almost wachezaji wote wamefika, wote ambao wanatakiwa kufika wamefika, wale ambao wako hapa nyumbani. Wengine ambao hawajafika bila shaka ripoti yao watakuwa nao manager, lakini asilimia kubwa wachezaji wamefika, wamewasili wote, kwa sababu hata wao walikuwa na hamu sana, umeona wamekaa nyumbani mpaka wamechoka, hawajazoea. Hakuna mchezaji ambaye amezoea kukaa miezi miwili nyumbani. Hata ile likizo ya kujia baada ya ligi kuisha kuja kuanza ligi nyingine huwa sio ndefu kiasi hiki.
Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya leo, tukapata pia nafasi ya kuzungumza na kocha ni kocha niseme anayekaimu kutokana na kutokuwepo kwa Aristica Cioaba ambaye yuko kule nchini Romania ambako bado kuna ile lockdown, Bahati Vivier. Naye tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Ni kocha msaidizi lakini kwa sasa anakaimu nafasi ya kocha mkuu. Alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na mazoezi ambayo Azam wameyafanya leo hii kwa mara ya kwanza.
Ukitizama programu yetu kwa tumeanzia leo, tulikuwa tunatafuta kubaki na mpira, ni watu tuna siku watu wachukue mpira miguuni, tulihitaji wabaki na mpira kwa muda mrefu. Na ukitizama kwa tumeanzia kwenye warm up mpaka kwa tunamalizia exercise ya mwisho, naona kama kweli yale tunakuwa tunahitaji yamekamata.
Wachezaji.
Ukitizama uzuri wa timu yetu ni kwamba kipindi ugonjwa umeanza kila mtu alienda kupumzika, ila kwa timu tulipana program yenye walikuwa wanafanya nyumbani. Na nikitizama kwa kweli wengi wao programu walifuatisha vizuri, isipokuwa tu ukitizama nguvu inakuwa sio zile tumekata nazo ligi. Ina maana kama mazoezi yanafuatia inabidi tutafute zile nguvu ili kila mtu arudi kwa ubora wake. Kwa kweli nguvu hazijawa vizuri.
Subscribe Mwananchi Digital.